Dozen Selection.
Back in the days tulikuwa tunasikilizia watu ambao wana rap slow sana, au sio? Lakini kuna mchizi mmoja, niamini mimi, ana flow kuliko rappers wote hapa Tanzania. Believe on me, nimeanza kumsikia back in the days sana. Mchizi anaitwa SlimSal. Lakini good news kwa washikaji wote ambao mnamkubali SlimSal kwamba sasa hivi jamani producer na ametengeneza some hits. Niaje naje?
Bwana, life ni mtiti lakini hatu pull up kinyonge.
Na una sound kimbele sana bro. Hivi ile mistari pedia unaweza kupiga kwa Kiswahili?
Watu tu kwanza mimi si rap faster, watu wanasikiliza slow. Huo ni utani waga nawapaga watu wangu. Lakini ukisikiliza kuna wimbo ambao unaitwa Muda, niliwahi kutoa kama freestyle fulani mwaka jana, nafikiri February. Ile Muda ina 99% Kiswahili, lakini yenyewe iko speed. Najua imekuwa muda, sina tena muda kutafuta muda, kama nilipoteza muda nilipokuwa mbele, muda nilipoteza ndio umenifunza kutunza muda, sina tena muda kupoteza muda, huu ndo muda. Ni Kiswahili. Kwa hiyo umeona vitu kama hivyo, hizo ni challenge ambazo nilikuwa nachukua. Mistari Pedia ilikuwa ni mixture ya Kiingereza na Kiswahili. Lakini nilivyoona challenge, na mimi huwa sipendi kabisa challenge. Yaani ukini challenge siwezi kufanya hivi, lazima nifanye.
Unaweza kurap bila kurap faster?
Of course, moja kati ya nyimbo zangu zilizofanya vizuri kabisa pengine kuliko nyimbo zote kwenye radio ni Shauri Yako, ambayo ilifanya na Gnako. Ule ni moja kati ya wimbo ambao ulifanya vizuri sana, na hata kuna shows baadhi ambazo mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa, ilikuwa nimeperform watu wanaimba kila mstari, mpaka nilikuwa nimezima beat, watu wanaimba kila mstari. Shauri Yako featuring Gnako, ambayo ni one of the best hip hop songs, ilipata tuzo kanda ya kati, hip hop bora 2015. So Shauri Yako ni wimbo ambao nimeimba slow, sikuimba faster. Ni kwamba tu watu wanakuwa slow kuelewa, lakini Shauri Yako ni one of the best hip hop songs.
Na kuna track ambazo umeandika wewe kwa artist wengine.
Of course.
Kama track gani ambayo hatujui kwamba SlimSal aliandika, lakini leo ndo tunajua kwenye Dozen Selection?
Siwezi kuzitaja kama ghostwriter, siwezi kuzitaja, sipo tayari kuzitaja kwa sasa hivi, lakini zipo na zimewahi kufanya vizuri, na nimeanza kufanya hivyo tangia 2013 wakati niko MJ Records. Yeah.
Na hizo tracks zote ulikuwa unalipwa, ulikuwa unafanya kutafuta way?
Kuna tracks ambazo ni mimi mwenyewe nilikuwa naona huyu msanii anahitaji kitu fulani kwa love yangu mimi, na kuna tracks ambazo za wasanii wakubwa. Kuna moja ya one of the biggest artists na ni international artist, of course, alinilipa vizuri.
Mpaka sasa hivi ngoma ulizoandika na zikaenda kwa faster faster zinakuwa kama ngapi hivi?
Kuna ngoma tano katika ambazo zimeenda, imeenda sana ni moja ambayo ilienda sana, lakini ngoma tano nyingine zilikuwa kawaida.
Kwenye hiyo track ambayo umesema uliandika ikaenda sana, wewe ndo ulimpatia msanii kama zawadi au alikufuata umwandikie officially?
Ilikuwa ni idea ambayo ilipatikana studio, ilitengenezwa na mtu ambaye naye sitakuja kumtaja. Kwa hiyo kwenye ile idea mimi ndo nika generate mashairi kupitia ile idea. Yeye alikuwa ameshaona vision na alikuwa ameshamuona yule mtu.
Sasa hivi umeingia kwenye production, sijui kama ndo sasa hivi ama back in the days ulikuwa una produce pia, lakini ngoma zako ziko hits. Tumeona ngoma ya Frida Amani, is it umeproduce mwenyewe, si ndio? Eh? Na kuna production works nyingine nasikia umezitengeneza. Officially uliingia kuwa producer baada ya kuona ngoma zako haziendi au ulikuwa ni uko interested?
Mimi nimeanza kufanya production au kutengeneza beat zamani sana. Nafikiri mimi nimefanyia mtu kama Moni miaka kama 2010, 2009. Moni anajua hizi historia, ashai kutengenezea beats kina Moni. Dodoma demo zetu ambazo zimefika da sisi tukakubalika sisi na kina Moni na Central Zone, zilikuwa ni production za kwangu mimi ambazo zikawafikia watu wakasikiliza wakasema wa jamaa wakali. Zilikuwa ni production zangu mimi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya wakati nimefika MJ mwaka 2012, 2011, nikagundua kwamba okay, ninahitaji bado kujifunza zaidi, kwa sababu nilikuwa naona kama kuna levels fulani. Nilikutana na mtu anaitwa Frank Charlie pale, ni mdogo wake na Marco Chali, Frank Charlie aka Beef Cha. Kwa hiyo nilipokutana na yule jamaa, beats zake alivyokuwa anapiga nilikuwa najiona kama mimi sio producer. Umeona? Na ndio mtu ambaye nilibond naye sana kwenye production, kwa sababu beats zake zilikuwa zina uniqueness. Kwa mfano Frank Charlie alikuwa ananipigia trap kipindi hiko. Nyimbo kama Wakambaye tulifanya trap 2013. Tulifanya Speed Boys na Dupi 2012, sijui zilikuwa ni trap. Kwa hiyo mtu kama Dupi, Frank Charlie nilikuwa nikuwasikiliza, kwa hiyo nikaona I need to study more. Kwa hiyo nikawa najifunza mimi mwenyewe, lakini vile vile ukikaa studio kuna Marco Chali, kuna Daxo Chali, Kuna Frank Chali, kuna Za Chali. Nikaenda Tongwe kukutana na J Rider. Sawa, mimi ndio producer ambaye nimewahi kukaa na J Rider. Na actually tukadiscuss kuhusiana na production na umeona anavyotengeneza beat. Wasanii wengi wafahamu J Rider. Kwa hiyo watu hao wote mimi nimejifunza. Kuna mtu anaitwa Kwichi, ndio kama mwalimu wangu wa kwanza wa production kipindi hiko. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa najifunza mpaka siku ambayo nilipokuja kujua kwamba okay, mimi nimekuwa noma.
Frida Amani, kuna za chini chini kwamba wewe ni mchizi wake Frida Amani. Is it official?
Mchizi wake Frida Amani. Frida Amani mchizi wangu, yeye mwenyewe anaweza akasema Slim ni muuni wangu, ndio neno ambalo napenda kulitumia.
Ukaribu wako na yeye mpaka ukamtengenezea beats na unampromote all the time, ni kwa sababu ni washikaji tu au kuna something extra?
Kwanza Frida Amani mimi nimemfahamu kupitia EP ambayo alifanya na Gifted Son, yule ambaye amefanya verse yake ya pili. Actually Gifted Son ni mmoja kati ya wasanii wazuri sana kwa sasa hivi. So nilivyosikia ile EP yao ilikuwa inaitwa Shida, ilifanyika Dodoma. Na unajua Dodoma mimi ndio sehemu ambayo nimeishi sana. Baada ya kusikia and then nikauliza huyu nani, kwa sababu nikimsikia sioni kama ana sound ama yuko inspired na msanii mwingine yoyote. Namsikia kama yeye. Kwa hiyo pale nikaanza kumfuatilia and then nikawa nimemkubali kuanzia pale. Lakini na yeye kumbe alikuwa ni fan wa muziki wangu mimi. Kwa hiyo siku moja tuka link studio, hakujua kama na mimi natengeneza beat. Lakini alikuja na Gifted and then nikamwambia bana tunaweza tukafanya kitu. And then tukaanza kucheza cheza beat pale, ikatokea beat ile ya pull up. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimefahamiana naye hivyo. Na Frida, kitu ambacho ninampenda mimi kama artist ni msanii wa kwanza ambaye nimewahi kukutana naye. Mimi huwa napenda nikiingia na wasanii studio, ni kama na detect hivi, yani naweza nikawa labda hapa fanya hivi hivi na hivi na hivi. Lakini Frida alivyoingia studio ni msanii wa kwanza ambaye ilikuwa naona kila kitu akifanya anafanya perfect. Yaani anakifanya perfect. Alafu ile pull up unajua alifanya freestyle. Na Frida hapendi kuandikiwa. Hicho ni cha kwanza ambacho yani Frida hapendi kuandikiwa. Kwamba kuandikiwa hivi sijui mashairi hapendi, na akifanya anafanya perfect. Na vile vile sound ambazo mimi ninatengeneza katika kimuziki wangu production wise, ukimpa mtu mwingine ni ngumu sana. Kuna nyimbo ambazo amefanya Frida ambazo tumefanya hazijatoka. Hata mimi mwenyewe naogopa, ningeingia mimi naona kama ningekalishwa.
Kuna comment inasema muziki mnaofanya unatumia nguvu kubwa lakini haueleweki kwenye jamii. How do you say about this?
Inawezekana ni kweli kwa sababu ya temperature ya mziki wa Tanzania ambayo watu wengi wanaifanya ni aina fulani ya mziki. Sawa? Kwa hiyo sisi wengine ambao kwa mfano mimi mwenyewe I admit kwamba watu wengi hawanielewi. Mimi nakubali. Yaani wala sikatai kwamba watu wengi hawanielewi, hilo nakubali. Lakini kwa kuwa ni kwa sababu ni kitu fulani kama kigeni. Na watu mimi wengi wanasema niko mbele ya muda. Kwa mfano mimi trap mimi nimefanya 2012. Sawa? Sasa hivi si ndo trap ndio kila hip hop inayotoka almost in trap. Sawa? So maybe hata sound yangu ya muziki inaweza ikaeleweka hata miaka hiyo inayokuja. Lakini mimi kitu kimoja ambacho naamini material yangu ambayo nitayaacha duniani. Sawa? Artists wanakuja, watakuja kulearn, watakuja kusoma.
So kuna baadhi ya wasanii wanapenda sana kutumiwa beats ili kufanya kazi, au sio? Hiyo producers wanasema huo unakuwa kama utumwa. Upande wako vipi? Huwa unatengeneza beats unazidistribute kwa wasanii mbalimbali kuona kama watakuwa interested na beats zako?
Zamani nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu nilikuwa naamini huyu anaweza kufanya hivyo, lakini wasanii walikuwa bado hawajanielewa. Sawa? Walikuwa bado hawajanielewa. Unaweza ukaamini, I'm sorry Gnako, I have to say this. Unaweza ukaamini beat ya Swagile niliwahi kumtumia Gnako mwaka 2015 wakati nimeigonga.
Hii Swagire.
Of course, kabla kuna beat ya Swagire na kuna beat moja ambayo nilisample beat yao ya Ndio Zetu Kuwakilisha, nilisample nikawa nimefanya trap. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa natuma, lakini sielewi nini kilitokea, na Gnako nilishai kumwambia kwamba niliwahi kukutumia hii beat and I'm sure kama tunaweza tukapata data zile za WhatsApp ambazo nilikuwa nimetuma, he will find that beat.
Kwa hiyo tuseme ile Swagire ilivyotoka hawakukutaja kama official producer.
Ni kwa sababu hawakujua.
So yani hawakujua, ni it means kwamba hawakuipata kwamba ni ajenaje au wamesample au ndo ile original.
Ni same, ni beat ile ile. Ni beat ile. Wakati wamekuja wao kufanya hawakujua mimi ndo nimefanya.
Waliipataje sasa?
Walipata kwa producer mwingine ambaye wao ndio walifanya naye. Kila mtu anamjua ni Estukiza. Na Estukiza anakataa kwamba ile beat anasema amefanya yeye, which is okay kama anasema, mimi kwangu it's not a big deal.
Na hiyo sample, tuseme hiyo data, hiyo beat ambayo ulimtumia Gnako back in the days, unayo mpaka leo?
Of course.
Du, yani kila kitu the same.
Mimi na kila kitu na nahifadhi vitu vyangu vizuri sana. Kwa sababu mmoja kati ya mtu alinifundisha kusave vitu ni Makochari.
Kwa so ulichukua action gani baada ya kujua Swagile beat yangu sijapewa credit yoyote wala nini wala nini? Copyright zako inakuwaje kwenye upande wa copyright?
Mi cha kwanza nilifurahi. Sawa? Nilifurahi kwa sababu kuna kitu niligundua ambacho mimi mwenyewe kichwani kwangu ambacho sina haja ya kusema kwa mtu mwingine yote. Kuna kitu niligundua lakini nilifurahi.
Hakuna msanii mwingine wote ambaye, any artist ambaye alishawahi kutumia beat yako na ukajua hii ni beat yangu na hakuwahi kukumention wala kukupa tag?
Zipo nyingine ambazo hazijatoka, so siwezi kuzitaja sasa hivi. Ipo mmoja kwenye albamu ya Vanessa ambayo amefanya na Cassper na Joh Makini.
Issue beat. Au ilikuwa official, ulimpa Vanessa officially?
Same process ambayo ilitokea kama kwenye Swahili. Same process.
So bora kama umerelax sana hivi Slim, yani you don't want complaints, yani umechill tu, hata usitumie usitumie, so unafaidikaje bro?
Unajua nikicomplain nitafaidikaje? Vile vile swali linakuja. Yaani nikicomplain kwa sababu nianze kwenda complain. Unajua kuna ile kwamba huyu anatafuta kiki, anatafuta jina. Mimi nilishaacha kutafuta jina zamani sana. Sawa? Huyu anatafuta kiki, anatafuta nini? Sina haja ya kucomplain kwa sababu vitu ambavyo navifanya ninajua, and then nafahamu kwamba naweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya hiyo. Mmoja kati ya artist wa Slaughterhouse ana beat yangu kupitia mimi mwenyewe. Sawa? Na ame appreciate kazi ambazo nazifanya and he said is a bit dope, atakuja kufanyia kitu chochote. Kwa hiyo ni msanii ambaye yuko Slaughterhouse, kundi ambalo liliwahi kusainiwa na Shady Records ya Eminem. Sawa? So ni complain nini wakati najua kwamba okay, kuna safari ambayo ninaweza kwenda ambayo ni kubwa. Mimi naamini ukiniweka one room na Kanye West nikamsikilizia sound ambazo ninazo, ninaamini Kanye West ata appreciate au producer yoyote ata appreciate, anasema we have to do something. Naamini naweza kufika mbali huko.
Kuna mchizi mmoja alinishtua mapema akasema Slim ni wakishua sana, kwa hizi mbesha ndogo ndogo anachukulia easy. Ni kweli bro?
Sio kweli. Sio kweli kabisa. Mimi nimelelewa maisha ya kawaida kabisa. Mamangu mfanya biashara, babangu ni corporate, lakini sio kwamba ni wale wakishua sana, hapana. Umeona? Mimi nimejisogeza mwenyewe kwenye maisha. Umeona? Nimejisogeza mwenyewe kwenye maisha, nimeishi maisha ya tabu. Umeona akwambia shalala juu ya bati, kama unakumbuka kuna mstari umeona anasema shalala juu ya bati. Mimi nilikuwa naye muone kwenye bati pale juu. Umeona?
Lakini hiyo ilikuwa ni personal attitude tu, so kwamba issue zimepinda.
No, sio hivyo kabisa. Sio hivyo kabisa kwa sababu maisha jinsi the way yalivyo. Kwa mfano mimi naamini mama yangu kwa jinsi anavyonipenda. Sawa? Angekuwa na maisha hayo makubwa sana. Angekuwa na maisha hayo makubwa sana, mimi sasa hivi ningekuwa natembelea gari, nafanya nini hivyo. Sawa? Lakini haiko hivyo.
Kuna mchizi mwingine anauliza unamdate Frida Amani kwa sababu mmekuwa mna pull up sana, yani mna hang sana, yani mpaka inapitiliza, yani middle night nini watu wanawaona na nini, mchongo ni aje?
Hapo Frida mwenyewe siku ambazo na hang naye ni siku chache sana. Mimi na girlfriend wangu kila mtu anamjua. Kila mtu anamjua, watu ambao wananifuatilia wanamfahamu. Na hata yeye mwenyewe anamfahamu girlfriend wangu. Na Frida siku ninazo hang naye ni chache sana. Siku ambayo mimi na hang tena Frida huwa ananisumbua sana. Na Frida akinisumbua hujua anataka twende studio. Kwa sababu mimi nakuwa sina time kubwa sana ya kwenda studio. Kwa hiyo siku ambayo tumehang jua tumeenda studio na tuko studio. Na late night kwa sababu studio ni usiku.